Kwa muda sasa katika muziki wa Bongo Flava, mashabiki wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, mbona mambo mengi yanazungumzwa pale Bongo, ila Diamond Platnumz, nguli wa muziki wa Afrika Mashariki, ametulia tuli ama amekimya kama maji mtungini, hasa baada ya Rayvanny kutoka pale majuu ama pale kuwakilisha ama kutumbuiza pale kwenye FIFA. Wengi wamekuwa wakijiuliza Diamond Platnumz amenyamaza aje? Lakini moja ya vitu ambazo amekuwa akishughulikia kumbe ni nyimbo ama kazi zake pale katika Wasafi Music. Sasa hii leo moja ya kazi mpya ambayo imezua gumzo ni wimbo unaojulikana kama Iyo ambao ameshirikiana na msanii wake ambaye ni DVoice. Wimbo huu unakuwa ama umepokelewa vizuri sana kwenye mtandao ya streaming na YouTube, ambapo mashabiki wengi wanaonyesha kuupenda kutokana na staili yake ya kisasa na ladha ya Bongo Flava iliyochanganyika na miondoko ya singeli na amapiano. Wimbo hiyo unaonekana kuwa moja ya nyimbo zinazowakilisha mabadiliko ya muziki wa Bongo Flava mwaka wa 2026, ukiwa ni na beat kali, midundo ya kivutia na maneno ya kuburudisha yanayoendana na ladha ya vijana. Mashabiki wamekuwa wakiusambaza sana mtandaoni pale kwenye TikTok, Instagram, tumeona challenge nyingi sana zikifanywa, jambo ambalo linaonyesha kuwa bado Diamond Platnumz ana nguvu kubwa ya kuongoza muziki wa Afrika Mashariki, kama sio bara nzima la Afrika. Kwa ujumla, badala ya kusema Diamond amekaa kimya, mimi kama Ken anasema kwamba kiukweli ni kwamba amebadilisha mbinu ya kufanya kazi, akilenga zaidi ubora wa muziki au ushirikiano na wasanii wake na kuendelea kuimarisha nafasi ya WCB Wasafi katika soko la muziki la Afrika. Wimbo wa Iyo ni ushahidi kwamba bado yupo active na anaendelea kutoa hits zinazopendwa na watu wengi. Bado tunazidi kufuatilia habari hizi na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tukikujuza.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.